Umeiona hiyo klipu ya huyu jamaa? Huyu jamaa kuna pointi za msingi sana kaziongea. Yaani endapo kama utamsikiliza na ukafuata kile anachoongea huyu jamaa, kuna vitu vikubwa utaona vinabadilika vyenyewe kwa wale walioajiriwa. Sasa kabla sijakuletea jamaa kumsikiliza hapo, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio ambayo nakuandalia kutoka pande zote. Na pia ni usisahau ili kujua vingi zaidi, usiangalie klipu nusu nusu, wewe angalia mwanzo mpaka mwisho. Na leo nimekuandalia matukio mawili yatakayokushangaza ikiwemo pamoja na hili. Na ndio maana nakukumbusha kubonyeza neno subscribe na pia na kuangalia mwanzo mpaka mwisho ili usipitwe na chochote. Sasa nisikuchoshe zaidi, twende moja kwa moja tukasikilize kile au ushauri alioutoa mwamba huyo hapa. Huyu hapa mwamba, msikilize.
So kama unalipwa chini ya 600,000 kwa mwezi, sitegemee nikutane na umelewa hata siku moja. Cha pili, sitegemee nikutane na wanawake wawili kama ni mwanaume. Sitegemee. Kama unalipwa chini ya 600,000, acha kulewa. Achana na pombe kabisa. Yaani inabidi muda wote kichwa chako kiwe kinawaza na nachomokaje hapa kwenye hichi kipato. Kama unalipwa mshahara chini ya 600,000. Unajua maisha sasa hivi yashakuwa serious. Yaani amekuwa serious kweli kweli. Shangaa na mtu analipwa 400,000, 500,000 na kila weekend yuko hoi kalewa. Huyu anapata muda saa ngapi ya kutafakari namna gani anaweza kanyanyuka kutoka kwenye 400,000, 500,000 akafika kwenye milioni 2 kwa mwezi? Kwa sawa sawa. Yaani achana kulewa. Cha pili, iko ni cha kwanza. Cha pili. Hivi unapataje nguvu ya kuwa na wanawake watatu, wawili, una mshahara chini ya 600,000? Yaani kuanzia 600,000 kushuka chini. Sijui, lakini labda naingilia uhuru wa watu, tunaweza sema tushauriane hivi vitu. Ndio tunaweza tushauriane. Lakini maisha yalivyokuwa tight hivi, hawa viumbe pia wana gharama zake hawa jamaa. Na ndugu zetu, mama zetu, dada zetu wana gharama, wana mahitaji, wanataka tuwahudumie. Sasa wakiwa wawili watatu kwa mshahara wa 600,000 kushuka chini, wewe utajenga lini? Utaweza maendeleo yako lini? Utasaidia ndugu lini? Utasaidia familia? Kwa sawa sawa. Lini utakuwa na investment zako zimesimama? Lini? Lini utaendesha gari ya ndoto yako? Lini utajenga mjengo wako wa maana? Unaona vizuri. Na kiukweli shakuwa na mahusiano mengi pia na kupunguza morali pia kwa kuwaza, maana muda wote utawaza kwa hendo, wasije wakajuana, wasije wakagombana. Huo muda ungetumia kuwaza nafanyaje kuongeza kipato changu. Kwa sababu najua ushauri huu jamani, ushauri personal sana, na nitatukana, nitapigwa mara, lakini ndio uhalisia. Unawaza. So kama unalipwa chini ya 600,000 kwa mwezi, sitegemee nikutane na umelewa hata siku moja. Cha pili, sitegemee nikutane na wanawake wawili kama ni mwanaume. Sikutegemee. Sikutegemee kabisa. All the best.
Yaani jamaa kaongea pointi za msingi sana, hasa kwa wale walioajiriwa au kama hujaajiriwa lakini kipato chako kwa mwezi ni chini ya 600,000 kushuka chini. Kuna matumizi ambayo sio ya msingi. Yaani unaweza ukashangaa mtu anapata 600,000 kwa mwezi. Ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana endapo ukiwa una bajeti nzuri. Hata kama una familia. Kuna watu wanapata 300,000 kwa mwezi lakini wanafanya maendeleo, wamejenga, wamenunua viwanja na wanajikimu kimaisha, lakini mtu unakuta anapata zaidi, yani kuanzia 600,000, lakini matumizi yake, kwa mfano kuna matumizi hapa amezungumza sio muhimu, pombe. Mtu anaenda na kunywa, sawa, kila mmoja na starehe yake na watu hatuchunguzani kwenye maisha, lakini na watu hawatakiwi kuchunguzana kwenye maisha, lakini kwa wale watu ambao wanataka kupiga hatua ya maisha, yani kupata maendeleo, lazima kuna vitu uviache, kama alivyosema mshikaji hapo. Yani lazima tu ili upige hatua ya maendeleo, lazima kuna vitu ujaribu kuepukana navyo kama hivyo. Haukatazwi kabisa moja kwa moja, ila kipindi unatafuta mafanikio au malengo ambayo unayataka, punguza baadhi ya vitu au punguza baadhi ya mambo, alafu pambania malengo yako. Ukishapambania malengo yako ukajipata, rudi kunywa, rudi kufanya mambo yako, ili mradi tu usivunje sheria ya nchi. Ili mradi usivunje sheria ya nchi, fanya starehe yako yoyote, maana kuna watu wengine starehe zao babu, unaweza kuta wanavunja mpaka sheria za nchi. Nadhani umesikiliza mengi kutoka kwa huyu. Mimi sitaki kuongea mengi zaidi, ni kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Hilo lilikuwa ni tukio la kwanza. Twende kwenye tukio la pili. Tukio la pili lenyewe unajua linamhusu nani? Mchungaji. Mchungaji kaongea mengi sana humu. Nisikuchoshe, twende ukamsikilize mchungaji. Huyu hapa mchungaji alichoongea.
Warokole kitakachowarudisha mbinguni ni umbea, umbea. Warokole ni wambea. Dhambi inayowatesa warokole ni umbea, ni uzushi, ni majungu, kujadili watu. Na warokole wanadhani dhambi ni uzinzi, dhambi ni ulevi. Wamesahau kwamba hakuna dhambi ndogo, hakuna dhambi kubwa, dhambi zote ni sawa. Warokole wamewafanya hata watu waliokuja kanisani warudi kuwa walevi, warudi kudanga tena, kwa sababu ya maneno ya warokole walioko ndani ya makanisa. Warokole, nataka niwaambie warokole, nataka niseme warokole, warokole, acheni majungu, acheni umbea. Vikao vya kujadili watu vimefanya hata kazi ya Bwana iwe ngumu. Tunatumia gharama kubwa kufanya mikutano ili tuwavune watu, lakini wanaingia makanisani hawakai kwa sababu ya wamama wa mbea, kwa sababu ya wababa wa mbea. Nataka nikuambie, dhambi ya umbea, dhambi ya machungu, dhambi ya kusema sema watu, na yenyewe itakupeleka motoni usipobadilika, usipopona. Mungu amenipa msukumo jioni ya leo. Nataka niwaambie warokole wengi mbinguni hamuendi kwa sababu ya kujadili watu. Mtu hawezi kubadilika siku moja. Amekuja kanisani, ametoka huko nje, anahitaji elimu, anahitaji faraja, anahitaji darasa, lakini unakuta mmemkamata juu kwa juu, anarudi tena kirabuni, anarudi tena kudanga. Warokole, Mungu atusaidie.
Nadhani umemsikiliza kwa umakini kabisa mchungaji. Mchungaji hapo kaongea mambo mengi sana, na ni kweli kuna watu wanaweka kivuli cha dini kwa ajili ya kufanya mambo yao. Unakuta mtu akishaitwa mlokole, unakuwa umemfichia vitu vingi sana, unakuwa ni kama vile ulokole kajificha kwenye kivuli cha ulokole, lakini matendo yake, unakuta mwingine ni mlokole lakini mchawi, mwizi, kibaka, mzinzi, yani ana matukio ambayo huwezi kuamini. Lakini ukikutana naye mchana, mlokole kanisani kila siku ni muongo. Kama yani usitumie dini kama kivuli. Onyesha tu matendo yako watu wakujue basi. Yani unapotumia dini kama kivuli, unakuwa unamdanganya Mwenyezi Mungu wako. Mungu anakujua hata kama ujifiche vipi. Sasa unakuta mtu, wengine acha tu lokole, kuna wengine wanajitaga mpaka mashehe. Ni majina makubwa sana, majina yenye wadhifa. Padri, shehe, ulokole, sister. Yani ni majina makubwa sana kuna masuala ya dini, ni majina yanayoheshimika katika dini zote. Lakini wengi, wengi wanajificha huko kwa ajili ya kufanya mambo yao ya ajabu ya ajabu. Jamani, tufikie hatua tuziogope dini. Unakuta mtu anajiita ni mlokole lakini ananyanyasa watu. Kanisani tu hapa hapo ni mwongo, ni mfitinishi, anagombanisha watu. Alafu anajiita ni mlokole. Tena wakati mwingine unakuta mwingine ana cheo mpaka kanisani. Hiyo ndio nafikia tu watu unaenda kusali unasema, hivi jamani hili kanisa vipi? Lakini kwa sababu wengine ukishakuwa mtu mzima unajua kilichokupeleka pale ni kusali. Wewe unaenda unamfuata tu Mwenyezi Mungu wako unasali. Lakini matendo wanayokuaga nayo sio wote. Sio wote wenye matendo ya hivyo kanisani, lakini asilimia nyingi tumeshaona wana matendo mengi ya ajabu. Kwenye dini tu wanakuwa wameweka kimvuli, yani wamejiwekea kimvuli cha dini, lakini matendo yao hayaendani na cheo alichonacho kwenye dini au wadhifa alionao na jina analoitwa. Unafikiri kuitwa umeokoka au mlokole ni kitu cha kawaida? Unapokuwa kuna wadhifa ukiitwa, basi fanya matendo yaendane na tabia yako. Wewe unakuta mtu yuko kanisani ni mchawi. Mtu yupo kanisani anasema wenzie uongo. Mtu yupo kanisani anafitinisha watu, anagombana. Alafu ukimwangalia huko mtaani ukimwona ni mlokole. Mtu yuko kanisani ni mzinzi, anatembea na wake za watu au anatembea na wame za watu. Ukimwona mchana usipoingia kwenye 10 na unamwona ni mstaarabu, ila sasa akili zake zitakavyomtuma sasa siku hiyo Unajua bana, tabia ni kama ngozi, huwa haijifichi. Hata kama ujifichie kwenye sijui lokole, kwenye nini, watu watakuja kujua tu tabia zako. Na watu wakishakujua kwa karne tulionayo sasa hivi, utakuja kujikuta mtandaoni. Unajifanya mchungaji nini nini, lakini matendo yako watayarekodi, watayatupa mtandaoni. Nisikuchoshe. Leo nilikuwa nimekuandalia matukio tu mawili hayo. Ulikuwa na mimi King Fenya aka Nyafe Nyafe. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe, na pia hapa nimekuachia vipindi vingi sana ambavyo nimeshaviachia. Ukishabonyeza subscribe, wewe nenda chini hapo utakutana na vipindi tofauti tofauti ambavyo nimekuachia. Na kusisitiza kuna vipindi ninavyo ambavyo vitakuja kukushangaza, vitakuburudisha, ni vipindi vya siasa, vipindi vya kuelimisha, vyote ninavyo na nitaviweka hapa hapa. Tutaonana kwa mara nyingine. Mimi nasema bye bye.